Welcome to my YouTube channel. Absolutely. Hapa ni kwa Mr. Kuni. Hapa ndio mahali tunapiga kuni mpaka inatoa moshi. Sijui unanitazama ukiwa area gani ama unanitazama ukiwa sehemu gani katika dunia hii. Andika hapo kwa comment section. Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi. Kama kawaida, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video like this one, kama hii ya leo ni moto. Nitakusihi tafadhali, ukiona kuna ka advert don't skip, na hii video utazame hadi mwisho, sababu hii video ni noma, ni moto. Lakini hii ya leo ninataka nikusomee comments ama nikusomee matatizo ambayo wanaume na wanawake wako nayo huku nje, alafu wewe utanisaidia kuweza kutatua hii shida. Nitaanza na huyu wa kwanza. Huyu wa kwanza anasema, "Yeah, I'm 24 years of age, Mr. Kuni, so I have had sex for several times, but for me it wasn't nice feeling. I always underperform, so I don't know how I can change. I leave my partner unsatisfied." And this one actually really happens. Huwa ina happen na mademu wengi wanalalamika sana huku nje kwa wanaume ku underperform. Like I lose interest before beginning sex, so hakuna kitu nafanya. Now, I asked this guy, "Have you ever masturbate?" "Yeah, I masturbate like two times a day." Absolutely. You know, sometimes huwa masturbation iko na side effects zake. Yes, ziko na positive and negative. Now this one is one of the negative. Sababu masturbation huwa inakuwa mzuri wakati kwa mfano uko far na ule mtu ambaye unampenda, nyege zimekulemea, unafanya tu kwa kureduce tension, kwa ku-ease na kukupatia freedom katika mwili wako na your mind. Unajua sex ina reset akili yako, ina reset, refresh your body. So when you release sperms, you are actually doing a very big favor to yourself. But huwa tuna advice ama huwa nina advice ama huwa inakuwa advised when una realize masturbation inakuja kuanza kuku affect like this one, inamuaffect vipi? Inamuaffect in the way that akifanya masturbation, ama tuanze hivi, mwanaume ukiwa ama mwanamke ukiwa unakuwa pressed na nyege, huwa unataka kudinywa, lakini after kurelease, after kumwaga, hiyo tension inapungua. Now huyu mwanaume haifai, wakati unafanya masturbation, haifai ikuondoe akili yako vile ulikuwa una feel about mwanamke. Ukirealize kuwa hii situation inakuaffect wakati unafanya masturbation, tamaa yako kwa mwanamke inaisha, then you really need to stop masturbating because that is the negative side, that is the effects of masturbation to you. Kwa watu wengine inakuwa iko positive, sababu inamfanya anaweza kurealize ni side gani ama ni part gani ambayo anafaa aguse ndio aweze kucome, ni part, ni vile, ni mbinu gani anaweza tumia kuweza kulast kwa huyu dem. Masturbation iko na benefits na disadvantages. So upande wa huyu mwanaume hiyo ni disadvantage, anafaa awache as up. Nikamtumia voice nikamwelezea, akasema, "Okay, thank you, but you know it's not that easy for me. Anytime I'm alone in my room, mwili inachemuka tu, like I need to masturbate, but is it possible that I can be sexual, I can be bisexual? Just asking." Then nikamwambia, "Bro, toka hapo kabisa. Bisexual sasa hiyo ndio unataka kuharibu. Ukiwa bisexual Utaanza ku lean on one side, na hii leaning on one side ni hizi hisia zinakusukuma upande wa sexual, nini, homosexual. Unataka kukua gay, sababu kama kwa mwanamke hauna hisia sasa kwake, ndio hii unataka kuelekea upande wa gay, na ukiingia upande wa gay hautatoka huko, na hiyo ndio itakuwa mbaya zaidi. Yes, if you are watching me na kama unanisikiza and you are thinking of doing the same, toka huko. Be straight, wachana na bisexual, be straight. Piga guma, kula, kula kuni. Tuko pamoja, wachana na mkundu. Toka huko. And then he said, "Thank you, this one is helpful." Yeah. Na of course kuacha masturbation ina take long, lakini step after the other. Alafu kuna huyu ambaye anasema, "Manzi yangu simuelewi bana. Tumeanza kudate naye toka April 2022. So all the things have been good. Hiyo time nilikuwa napiga yeye kuni hata twice a week, but alitoka akachange. Nikimwambia nataka kupiga kuni, anakataa tu, ile unaona ni kama una force. Kama toka hii mwaka ianze sijai pewa bana. Anasema tu eti hafeel kunipea, like nashindwa na imagine sina mpango wa kando juu anasemanga asiai nipata na mtu mwingine. Ebu niambie, shida inaweza kuwa gani?" Hakuna shida yoyote. Shida ni kwamba huyo mwanamke umemshow kuwa you are so into that relationship, you are so faithful ati huwezi kuwa na mpango wa kando. Mwanamke mwingine ndio dawa ya mwanamke. Mwanamke wakati anakunyima kuma, dawa yake ni mwanamke mwingine. So huyu dem amekusoma vizuri, amekuweka kwa fingertips zake, na huyu dem anatombwa, anadinywa huko nje. Sasa wewe anakukazia raha, lakini raha anapata kule kwingine, sababu sioni vile unaweza kuwa unalala na mwanamke in the same bed, mnagusishana vinembe, mnagusishana matako, unamuhisi joto lake, anahisi joto lako, na aezi kukupatia kuma willingly, unalazimisha na mwaka mzima kutoka Januari kufikia wa leo hujadinya dem. Demu yako hujamdinya na unakufa na nyege hapo. Huyo demu yako anatombwa. What I can advise you, my brother, songa kando, lala kwa bedi ingine tofauti, usilale na yeye tena, lala kwa bedi ingine tofauti, sawa? Alafu tafuta demu huko nje. As I told you, dawa ya mwanamke ni mwanamke mwingine. Hata usipotafuta demu, kaa kando, usilazimishe, usimuitishe kuma tena, wacha akae na kuma yake. Itafika mahali ataanza kujiuliza maswali, na kwa nini huyu msee haniulizi? Huyu msee ni kama anadinyana nje. Mwenyewe atakuletea, mwenyewe ataanza kushow advances on you, yeye mwenyewe atakupanulia kuma na kuambia ni dinye yeye mwenyewe. But if you keep pushing, ukitaka kuonesha una interest, anazuia zaidi. Anaona kuwa anakutesa. Anafurahia sana wakati anaona, anasikia kuwa unateseka. Fanya hivi, either tafuta dem ama lala kando na yeye kabisa, usionyeshe interest kuwa unataka hiyo kitu, wacha kabisa kabisa. Na ukiona kuwa hiyo shida inazidi, we jua demu yako anatombwa, na wewe pia jipange. We ni mwanaume, we sio mwanamke bana, wewe ni mwanaume, tafuta mpango wa kando. Ni mimi nimekuambia, mwenye anasikia mbaya basi ameze panga. Alafu niko na mwingine hapa leo, niko na balaa bin Belua. Kuna huyu mwanadada ambaye anasema hivi: "Good morning, Mr. Kuni." Good morning. Can I ask a question? Ask. I have been married for 5 years with two kids. Mimi bwanangu huwa namforce sex. Sasa ile ilikuwa mwanaume ana force sex. Sasa hii ni mwanadada ana force sex. Ehe. Mimi bwanangu huwa namforce sex. Hatakangi akinifuck. Hatakangi akinifuck ni two eyes a month.
Twice a month, shot moja na analala, sitosheki hata. So nikaanza kujiguza clit. Anyway, wachana na hiyo. Shida ni niliamua kupata mtu nje. The guy is so romantic, good ni romantic, is yani ako tu good, nice, romantic, sweet. Shida ni moja, since anikule nakaa nikimwaza na kumtamani tu, tumeshindwa kuachana and we are married. Natamani nipate mimba yake aki. And I asked her, so shida iko wapi? Shida ni kupata mimba yake, eh? Shida ni kupata mimba ya huyo jamaa ambaye alimpiga kuni from his husband. Okay. By the way, ama mzee ni gay. He is a dog na alichange tu after 2 years of marriage. Nikamuuliza, have you ever asked your husband what might have made him change? Yes, but anasema hakuna sex. Yeah, anasema hakuna sex, anarukia, hangoji ukuwe wet, hata romance hakuna, boxer zake ni chafu. Ama kuna wanaume hawatakangi sex juu huyu hatakangi kabisa. But in occasion I have caught him masturbating. And when I asked her, and why is he masturbating if you ask him? Mimi sijui, cause he is always on the phone. In fact, hata styles ni mimi humwambia. What are his behaviors apart from masturbation? Very smart, nguo ananunua expensive spray, very choosy when it come to meals, hana marafiki, only male doctors call him. Akikuja bed analala hadi ana sweat. Hata wai itisha sex. Hatuwezi chat, hata nikimwambia nimelemewa hana haja na mimi. Mimi sijawahi fakiwa asubuhi aki. Ati ako na usingizi. Hajawahi dinywa asubuhi, ati huyo jamaa anasema ako na usingizi. So what do I do? I told her, confront him, tell him you know what's going on and you want out. Alafu kila mtu huyo dema anaambia story yake, wanauliza, is he gay? Hata pasta wake alimuuliza, aliuliza wife, aliuliza huyu dem, kwani huyu jamaa yako ni gay? So wacha tuangalie dalili za a gay husband. There is a decline of sexual activity early in your marriage that never picks up again. He tries to convince you that all relationships have a decline in sex, even when you have only been together for 2 years, for few years. Unakumbuka pale pale nilisoma ati anasema, yani dem alisema huyu mwanaume alibadilika 2 years after marriage. That is sign number 1. We continue. He is turned off by normal sexual activity and accuses you of being oversexed. Aggressive when you have normal sexual needs. Kuna audio huyu madam alinitumia na akaniambia huyu mwanaume ukiongea kuhusu kudinyana anakuwa mkali. Wakati wote ana initiate sex anakuwa very harsh and abusive. That is sign number 2. Tayari ndio hiyo sign ingine. That one is a sign of a gay husband. Number 3, his sexual performance is more mechanical than passionate with a lack of satisfying foreplay. Unakumbuka mahali nilisoma dem anasema huyu jamaa anamrukia tu, hata hataki kujua kama ako wet ama yuko wet, Anapiga kuni na hamsatisfy, amemaliza na amelala. Ndio hiyo sign nyingine. He claims he is depressed and will blame his depression or medical medication for depression for his lack of sexual desire for you. You find sexual enhancers such as Viagra hidden in private hiding places, but you know he hasn't made any attempt have sex with you. He tells you that he wants you to use sex toys on him because he needs his prostate stimulated or because he likes kinky sex. He starts to spend more time at the gym and works on changing his appearance. Unakumbuka mahali penye nilikusomea anavaa smart, very choosy, expensive cologne. Ndio hiyo sasa. Becomes moody and depressed. He tells you about sexual abuse in his childhood or adolescence. He admits to having a sexual encounter in the past. He uses the word bisexual. He uses the word bisexual. He visits gay bars claiming he's there only to hang out with his gay friends. He watches porno movies with gay male scenes. He makes continual homophobic comments or he makes too many gay comments in conversation. His ego appears to be boosted by compliments from gay men. So nadhani umeweza kuunderstand ama umeweza kupata signs of a gay husband, na kulingana na hizo text ambazo nimekusomea umeweza kuelewa kuwa wanaume na wanawake wanapitia shida huku nje. Yei, kama uko na story ambayo ungependa kuongelelea, kama uko na situation ambayo ungependa to share, unaweza nitafuta kwa my WhatsApp number. That is my WhatsApp number. Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi. Hizi relationships, hizi ndoa lazima zisimame. And if you need counseling, unaweza nitafuta kwa hiyo namba pia. Yeah, I usually charge for counseling. See you in my next video. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Tukutane hapo kwa comment section.